Letu linahusu mchakato wa kushibishwa na Bwana. Nini maana ya shibe?
Kanyoo maana ena raposhi?
Mwaka wa shibe ni mwaka wa nini?
Kamaa olari le raposhi kalari lenyoo toi?
Shibe ndio nini?
Kamaa eraposhi kaenyoo?
Haleluya.
Amen.
Kushibishwa ni mchakato kutoka A, B hadi Z.
Aiteru tenabo metabaiki mwisho.
Sio jambo la kutokea, ni jambo la mipangilio.
Mee entoki naipang'u ake. Embae naata raruat.
Kwa ajili ya neno lako umesema nasi toka asubuhi, tumekusikia e Bwana, bado tunahitaji kusikia kutoka kwako. Tunahitaji nguvu na neema katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Naomba uchukue kiti chako kaa.
Aomonu piiya olorika lino piiton.
Haleluya.
Amen. Kutiti naata kutua.
Bwana awekeze vitu vya maana katika maisha yako.
Nepik iltung'anak olchumati sapuk shumata enkishui ino.
Jitenge kwa ajili ya Bwana.
Inteng'ela kewon tenkaraki Olaitoriani.
Tenga maisha yako kwa ajili ya Bwana,
Inteng'ela enkishon ino tenkaraki Olaitoriani.
kwa ajili ya chakula cha milele.
Tenkaraki endaa narasi.
Haleluya.
Haleluya.
Wacha nikwambie, Ebeneza, hatupaswi kuhubiri tu.
Ntoo matoliki. Ore Ebeneza mishaakino pee kiliki ake.
Tunapaswa kuhubiri dira,
Kake ishaakino pee kilikio enaikununo dukuya.
mwelekeo.
Ajo kaja kigira aikunari.
Ujumbe wote ni sawa, lakini Ebeneza tunahitaji dira,
Ore orkilikuai pookin naa eisidai. Kake ore Ebeneza kiyieu nikiyiolou enekipuoito.
kwamba tunatoka wapi tunaenda wapi.
Ajo kai kiing'ua naa kai kipuoito.
Na siku hizi ni siku za dira.
Ore kuna olong'i naa nkolong'i enkipirta.
Tunahitaji kujua mbele kuna nini.
Pee kiyiolou ajo kanyoo natii dukuya.
Tunahitaji mwelekeo.
Kiyieu pee kitum enkipirta.
Je, kuna mtu ananielewa hapa?
Ketii taa oltung'ani laaning'uno tene?
Sema anahitaji mwelekeo.
Tejo kayieu aitum ayiolou enkipirta.
Haleluya.
Haleluya.
Mwaka wa shibe,
Ore ele ari naa olari le raposhi.
na hatujafungua hii package, bado hatujafungua
Neton eitu kibol ele bene.
hii box iliyoandikwa shibe.
Ore ele bokis osira eraposhi ajo kanyoo natii atua.
Ndani kuna nini? Kuna mazungumzo ya namna gani?
Kenkirorot naikununo aja natii atua.
Tunasema tu mwaka wa shibe,
Kitejo ake duo olari le raposhi.
lakini katika huo, ndani ya box hilo, ndani ya hiyo topic, kuna mazungumzo ya kimungu na kuna mwelekeo tosha kwa ajili ya maisha yako.
Kake ore tiatua ina, ore atua ilo box, ore atua ina topic, etii nkirorot Enkai. Naa ketii enkipirta naidip enkishon ino.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwanza niseme hivi,
Ore enedukuya naa paajo nji,
tulitoka kumaliza mwaka wa kuvuka.
aiking'uaa olari lelang'ata.
Wangapi wanaamini wamevuka kabisa?
Kaja lairukito ajo etalang'a katukul.
Kabisa.
Tukul.
Naamini umevuka salama.
Irukito ajo italang'a esidai.
Simama useme asante Bwana kwa kunivusha.
Intasho tejo ashe Enkai ai kitalang'a.
Asante Bwana, niko ng'ambo ya pili.
Ashe Olaitoriani amu atii idia bado orkeju.
Piga kelele, sema amen Bwana. Asifiwe sana.
Amen.
Mwaka huu unaoisha, siku moja tulikuwa kwenye maombi kule na Berera,
Ore ele ari ting'ito, ore nabo olong kitii enkomono tena perera toldonyio.
kule mlimani.
Amen.
Nafikiri hapo ndipo Bwana akanipa jina la mwaka huu.
Tine aishoo Olaitoriani enkarna ele ari.
Alafu nikawa na swali gumu sana kwenye akili yangu.
Neeku kaata enkikilikuanata sapuk tiatua eng'eno ai.
Mwaka wa shibe ni mwaka wa nini?
Kamaa olari le raposhi kalari lenyoo toi?
Shibe ndio nini?
Kamaa eraposhi kaenyoo?
Ndio nini?
Kanyoo toi?
Hii ilikuwa imefungwa.
Ore ena naa keenaro apa orbokis oyena neeny Enkai iro.
Box iliyofungwa. Na Mungu akakataa kuongea. Mwezi wa 8 wote ukapita.
Niim olapa pooki le isiet.
Mwezi wa 9 wote ukapita.
Niim ole naudo pooki.
Bwana fungua box.
Olaitoriani tabolo ele box.
Box imefungwa.
Ikenaki ele bokis.
Mwaka wa shibe.
Olari le raposhi.
Nini kiko ndani?
Kanyoo toi natii atua?
Inasubiri wakati wake.
Eenyu tenkata enye.
Sikiliza hii.
Inining'o siyie ena?
Lakini nashukuru Mungu.
Kang'ae Enkai enashe.
Mungu alikuwa anakusubiri ukae ili akufungulie hili box.
Aikianyita apa Enkai totona pee kiboloki ele box.
Masherenga ya mwenye ile yorondada.
Na ninamshukuru Mungu kwa sababu wewe sasa umeketi hapa.
Elora arabe your box, abolo box na
Mungu leo ataenda kufungua lile box lionekane kilichoko ndani.
Tuanze kuingiza mikono kupakua vitu vilivyoko ndani.
Nisuroyie Enkai enkaina aitau natii atua.
Haleluya.
Amen.
Sema nahitaji dira.
Tejo kayieu enkipirta.
Tunaelekea wapi?
Ajo kai kipuoito.
Haleluya.
Amen.
Nataka niseme kitu kabla sijafundisha, ili mwenye kisirani awe na kisirani yake,
Kayieu paajo embae eton eitu aiteng'enisho. Paa ore ilaata kisirani netum duo.
mwenye kupona apone.
Ore iloishiu nishiu.
Ena.
Huwa huduma haipelekwi tu,
Ore enkisiayiare merewi ake akerikori.
huongozwa. Huduma ipelekwi,
Ore enkisiayiare merumori ake.
haiswagwi tu kama ng'ombe.
Merumori ake anaa nkishu.
Huduma huongozwa,
Ore enkisiayiare naa keriki.
na huduma
Naa ore enkisiayiare
haiongozwi na binadamu.
merikoo ake oltung'ani.
Naomba nisikilize kwa makini sana.
Inining'oki siyie taa mang'enoi oleng.
Huduma haanzishwi na mwanadamu,
Ore enkisiayiare miteru oltung'ani.
huanzishwa na Mungu mwenyewe kutumia watu wake.
Enkai makewon naiteru. Eesishore iltung'anak lenyenak.
Na huduma haiongozwi na mtu,
Naa ore enkisiayiare merikoo oltung'ani.
huongozwa na Mungu kutumia watu wake.
Kake kerikoo Enkai eimu isinka lenyenak.
Sasa kila wakati tunapohitaji dira,
Ore naa, ore pooki kata tenikiyieu enkipirita, lazima pee kipuo enetii Enkai.
ni lazima tuende kwa Mungu, kwamba tunaelekea wapi, tufanye nini, mwaka wa kufanya nini.
Aajoki kai kipuoito, kanyoo kias, olari lekias nyoo.
Na tunataka siku tukikuachia hapa,
Naa ekiyieu ore tina olong king'uiki iyie tene.
una ramani ya kutosha juu ya mwelekeo mahali tunakwenda.
Iyata enkipirita naidip tenkaraki enkishon natii.
Akili yako imeelekezwa.
Kituutayieki esidai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimewahi hubiri nikasema, Mungu anapoinua mtu,
Atolikio oshi najo nji. Ore Enkai tenilepunye oltung'ani naa kiho enkipirita
mpa ramani ya kile alichompa,
tenkaraki ina naihoo ninye.
na mtu lazima afanye sawasawa na kile alichoonyeshwa.
Naa ore oltung'ani lazima peesisho terisioroto ina natuutakaki.
Huwezi tu kuswaga huduma kama ng'ombe.
Miidim ake aturrumoi enkisiayiare anaa enirrumoo nkishu.
Huwezi tu kuongoza watu kwa akili.
Miidim ake atoriko iltung'anak teng'eno.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tusome maandiko mawili.
Ayieu pee kisum
Naomba tusome kitabu cha Kutoka
enkitabu Enaidurra pee kintisipai ina najoito.
ili kuthibitisha hilo ambalo ninaongea hapa. Kutoka 25.
Enaidurra 25 ntaa itusumakino orkereri le 40.
Nisomee mstari wa 40. So,
Hakikisha kuwa mmevitengeneza sawasawa na kile kielelezo ulichoonyeshwa kule mlimani.
Mungu anamwambia Joshua, anamwambia Musa, hakikisha. Hebu sema hakikisha.
Hakikisha umevitengeneza sawasawa na kile kielelezo ulichoonyeshwa kule mlimani.
Unafanyaje? Basi inatosha. Hiyo tafsiri nyingine inasemaje?
Biblia Takatifu.
Aha.
Biblia inasema, nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulivyoonyeshwa mlimani.
Aha. Aha. Mungu anamwambia Musa, huduma hii, maskani hii ya Bwana,
Kejokito Enkai Musa nji, ore ena kisiayiare, ore ena manyisho Olaitoriani, ing'urai
angalia ili uyatekeleze
peyie piintabaya
sawa sawa na kielelezo ulioonyeshwa milimani.
terisioroto eutakinoto nekituutakaki toldonyio.
Kuna mtu ananisikia hapa?
Ketii oltung'ani laaning'ito tene?
Mwambie jirani yako, huwezi anzisha huduma
Tiaki olelatia miidim aiteru enkisiayiare
mpaka Bwana ameanzisha ndani yako
mpaka omiteru Olaitoriani tiatua iyie.
na kukupa mipaka ya hiyo huduma.
Nekincho orpolosie lina kisiayiare.
Haya, nisomee 26:30. Tafsiri ya neno nisomee hiyo Kutoka 26:30.
26:30.
Inasemaje?
Sema, simamisha hema sawasawa na ramani ulioonyeshwa kule juu mlimani.
Hii sawa sawa na nini?
Sawasawa na ramani ulioonyeshwa kule juu mlimani.
Hebu wote tuseme simamisha hema sawa sawa na ramani ulioonyeshwa wapi?
Hema sawasawa na ramani ulioonyeshwa kule milimani.
Haya, hiyo tafsiri nyingine hii soma.
Neno la Mungu lasema, nawe utaisimamisha hiyo maskani
Aha. Simamisha hiyo maskani.
sawasawa na mfano wake ulivyoonyeshwa mlimani.
Aha. Basi inatosha. Hebu naomba tu mshike jirani yako mkono.
Mbung'a siiyie olelatia enkaina.
Mwambie Bwana akikupa huduma,
Tiaki tenekincho Olaitoriani enkisiayiare,
bila kabla hujafanya jambo lolote, lazima akukabidhi ramani.
ore eton eitu ias hoo baye nabo, lazima pee kincho ramani enye.
Hebu mwambie mtu hivyo.
Tiaki akeyie oltung'ani nejia.
Mwambie kabla hujafanya jambo lolote, jambo la kwanza utakayepewa ni nini?
Mwambie ore eton eitu ias ai baye, ore entoki edukuya nikinchori naa nyoo?
Ni nini?
Nyoo?
Ni ramani.
Ramani, ramani.
Ramani. Kama Mungu amekupa huduma ya kuanzisha kanisa,
Tenekincho Enkai enkisiayiare ninterunye kanisa, ore eton interu ina anisa,
kabla hujaanzisha hiyo kanisa, lazima akupe ramani ya hiyo kanisa.
lazima pee kincho
Mungu anataka.
Namaanisha ramani ya kile ambacho Mungu anataka.
Mungu akamwambia Musa, angalia usimamishe maskani
Nejoki Enkai Musa, ng'urai piintasheyie ena manyisho
sawasawa na ramani uliyoipewa.
terisioroto enkitanyaanyukoto nikinchooki
Hata Mungu alipomtokea Abraham,
Ore ninye piipang'aki Enkai Abraham
alipompa nchi ya ahadi,
piiho enkoitoi
alimpa na ramani.
niho ramani.
Mpaka leo tunavyoongea,
Ore ana mpaka taata kirorita,
kuna mgogoro kati wa Israel na Palestina,
etii enyamali terishata e Israel o Palestina.
kwa sababu Abraham alikuwa na ramani ya nchi ya ahadi.
Amu ore Abrahamu neeta apa ramani inakop enkisiligata.
Sema, Bwana nipe ramani ya huduma uliyenipa, nipe nijue mipaka ya kazi uliyonipa.
Tejo Enkai ai nchooki ramani enkisiayiare nikinchoo. Nchooki matayiolo orpolosie esiai nikinchoo.
Haleluya, piga kelele.
Haleluya! Enkaina.
Kama huna ramani ya huduma,
Tiaki tenimiata ramani enkisiayiare,
utaingiza takataka kwenye huduma.
intijing'ua takataka atua enkisiayiare.
So mwambie tena mara ya pili.
Emiingil taa aliki eniare.
Enemiara ramani enkisiayiare.
Mwambie jirani yako kama hauna ramani ya huduma utaingiza takataka ndani ya huduma.
Nintijing'ua takataka atua enkisiayiare. Mungu akamwambia Musa, hakikisha umesimamisha maskani
Nejoki Enkai Musa, intisipai intasheyie ena manyisho anaa enekituutakaki.
kama ulivyoonyeshwa. Niliwahi kwenye yale masomo ya Bible School, tulipo yale waliohudhuria darasa kule,
Aiteng'ena oshi te apa too masomoni e Bible school,
nikafundisha kwamba kitabu cha Kutoka
naiteng'ena ajo ore enkitabu enaidurra
ni shule ya Mungu kwa Musa.
shule apa Enkai tosinka lenye Musa.
Unakumbuka hiyo?
Kidamu ina
Wangapi wamehudhuria ile darasa?
tumehudhuria
Ni shule ya Mungu.
shule Enkai te Musa.
Kitabu kizima cha Kutoka
Enkitabu pookin enaidurra mihusu kulikae tung'anak,
haihusu binadamu wengine, inahusu Mungu na mtu wake.
ihusu Enkai oltung'ani lenye.
Alafu kitabu cha Walawi
Ore enkitabu Alawi,
ni kitabu cha Musa kufunza wana wa Israeli,
enkitabu e Musa iteng'enita nkera e Israel,
kufundisha taratibu za ibada,
aiteng'en orkereri leseremare,
kuzalisha yale maono, kuuza yale maono kwa watu.
amir kuna duat tiatua iltung'anak.
Alafu kitabu cha Hesabu ni kitabu cha matendo.
Ore enkitabu enkikena naa enkitabu ayasat.
Si mnakumbuka au mmesahau?
Kidamuta pii.
Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati
Ore enkitabu enkigilata oonkitanapat,
ni marudio ya mafundisho baada ya anguko.
enkigilata oonkitanapat tenkaraki embatata.
Sema, Bwana Yesu, naomba ramani ya maisha yangu, naomba ramani ya huduma yangu, naomba mipaka ya kazi uliyonipa katika jina la Yesu.
Tejo Olaitoriani Yesu, ayieu ramani enkoitoi ai, aomonu ramani enkoitoi ai, aomonu irpolosie lesiai nikinchoo tenkarna Olaitoriani Yesu.
Piga kelele, sema amen.
Toosho
Kwa sababu hiyo, Bwana aliyetuita, aliyekuwa yeye ndio chanzo cha safari yetu,
Ore tenkaraki ina, ore Enkai naipoto yiok laa ninye enkiterunoto ena safari ang'.
ramani ya mwaka huu anasema ni mwaka wa shibe.
Ore ramani ele ari naa kejoito olari leraposhi.
Hebu sema mwaka wa shibe.
Tejo duo olari leraposhi.
Sema mwaka wa shibe.
Tejo olari leraposhi.
Mwaka wa, wacha nikufundishe kitu fulani.
Ndosie maiteng'ena mbaa naaje.
Elewa kwamba
Tayiolo nchere
hizi miaka hatukai tu na kujipangia.
ore kulo arin mekitoni ake nekintayianaki ate kwamba leo tuseme hii ni mwaka wa kuvuka, matejo ele lari leraposhi.
Wale baba bale jaleni mwaka wa kuvuka, tuseme hii ni mwaka wa kushinda. Hayo hayatoki kwa binadamu,
Ore nena ming'ua oltung'ani,
yanatoka kwa Mungu mwenyewe.
kiing'ua Enkai makewon.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nini maana ya shibe?
Kanyoo maana ena raposhi?
Ilinipa shida sana.
Aisho enyamali sapuk oleng.
Na Mungu alikataa kufungua hili box karibu mwezi mzima na nusu.
Ore Enkai neeny ebol ele bokis terishata olapa olulung'a wenusu.
Hata kuna siku niliwashuhudia watumishi hapa.
Etii ninye enkolong nabo natolikio osinka le Nkai.
Siku moja niliongea na Mungu asubuhi,
Nang'amaa nabo olong Enkai tedekenya naa katolimuo ena.
na nafikiri nimeshuhudia hii. Nikibanana na Mungu juu ya mwaka huu.
Agira anyikaki Enkai naleng tenkaraki ele ari.
Lakini jibu niliyopewa, na nimewaambia watumishi hapa, Mungu aliniambia kitu, nilishamaliza kazi.
Kake ore ewalata naishooki naa katolikio osinka tene naa katiaka Enkai embae. Aidipa esiai.
Please,
Tapalaki.
niulize neno lingine.
Nkilikuanaki enkae bae.
Hii shibe ni nini?
Ore kanyoo naa ena raposhi?
Nataka kwa wale wanaoandika nianze sasa moja kwa moja somo langu
Ore lelo loosirita, ayieu naa taata naiteru osomo lai moja kwa moja
ili tuweze kwenda pamoja.
pee kitumoki airiamari.
Mchakato. Mwambie jirani yako kushibishwa ni mchakato. Sasa ile ayara nimeya na mchakato atoka hiyo.
Wewe mwambie tu hivyo kwamba kushibishwa ni mchakato.
Ndio jirani yako na mandasini. Bwana asifiwe sana. Kushibishwa ni mchakato
Ore eraposhi na mchakato
inayofuata process kutoka A, B hadi Z.
nasuj embarakinoto aiteru tenabo metabaiki mwisho.
Sio jambo la kutokea, ni jambo la mipangilio.
Mee entoki naipang'u ake, embae naata raruat naipangakino esidai.
Haleluya. Hebu shika jirani yako mkono.
Mbung'a lalari tenkaina.
Mwambie Mungu tu aweze akaamka akakushibisha leo leo.
Tiaki miindim ake duo Enkai ainye nekintaraposh taata.
Lazima kuwe na process.
Lazima peeta embarakinoto.
Hebu sema process. Sema process.
Process.
Hii process nayo inaitwaje?
Iraruat.
Hatua.
Iraruat.
Huwezi tu amka leo
Miindim ake duo inyo taata nekintaraposh Enkai taata.
alafu Mungu akushibishe leo. Ni mchakato.
Eeta embarakinoto anaa raruat.
Ina mipangilio.
Eeta mbarakinot.
Hebu nione damu.
Nisikilizeni kwa sababu
Najua kuna kitu Peter aliongea hapa na nilitaka tu nije niongee
etii entoki naimaka Peter tene naa ayieu nai ake naigil airo.
kwamba kuna watu wamesikia mwaka huu wakatanua mashamba.
Amu etii iltung'anak ootoning'o ele ari nitalala nkurman.
Ndalale.
Mwambie jirani yako umepanua shamba.
Ayara, ayara. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wamesikia hii topic.
Etii iltung'anak ootoning'o ena topic.
Woo, haleluya.
Amen.
Wakaanza sasa kurukaruka.
Neiter taata aidumudum.
Leo shetani atanikoma.
Ajo ore taata laiterua kaabayie taata.
Lakini brother, si rahisi hivyo.
Kake enining'o nchere melelek nejia.
Ni mchakato.
Eeta raruat ena.
Eeta ruanima.
Ina hatua utakazozipitia
Piibaiki ewueji nikintaraposh.
ili uweze kufikia sehemu itakapokupa ushibe.
Tejo aata roruat naimaa.
Sema nina hatua za kupitia.
Eeta roruat naimaa.
Nina hatua za kupitia.
Eeta roruat naimaa.
Kuna hatua za kupitia.
Kuna hatua za kupitia kama huduma, kama mtu.
Etii raruat niimaa anaa enkisiayiare, anaa oltung'ani, lalashara.
Wapendwa, leo Mungu anaamua kutushibisha,
Ore taata Enkai niruko piitaraposh yiok,
lakini hatujaanza hapa.
kake itu kinteru tenewueji, kiing'ua enelakua.
Tumetoka mbali. Hebu sema tumetoka mbali.
Tejo kiing'ua enelakua.
Sema tumetoka mbali.
Tejo kiing'ua enelakua.
Wangapi wanaamini tumetoka mbali?
Kajo irukito ajo kiing'ua enelakua.
Yiolo ajo king'ua enelakua.
Wangapi wanaamini hilo?
Tejo memakua naitaraposha Enkai taata.
Sema si mbaya Bwana akinishibisha, kwa sababu natoka mbali.
Tejo amu olosho aing'ua. Aing'ua enelakua.
Ninatoka mbali.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, mpaka leo tukae hivi.
Lalashara. Ore taata omatonjo nji.
Tulianza hivi.
Itu kekiteru apa nji.
Yeah. Wana wa Israeli walipotoka Misri iligharimu miaka 40
Ore nkera e Israel, ore piilepu te Misri, igharimu larin 40 epoito iraruat metabaiki iraruat, iraruat metabaiki iraruat, ometabaiki ewueji nejoki Enkai ore taata,
kutembea hatua hadi hatua, hatua hadi hatua. Walifika mahali Mungu akamwambia, sasa kile mlichotafuta miaka mingi mnaenda kupokea sasa.
ore ina ning'arutua toolarin kumok, ipoito taa ang'amu taata.
Sasa kwa taarifa yenu, chakula hiki mlichozoea miaka mingi hamtakaa mkala tena.
Ore naa taata, ore ena daa nitamoo toolarin kumok, mekure aikata intokiki anya.
Mana bye bye, mana bye bye.
Ore mana entiaki sere, ore mana entiaki sere,
Lakini baada ya miaka 40
kake terishata olarin 40, ore kulie nedung' osiligi, nejo kulie metii ena.
wengine walikata tamaa, wakasema hii kitu hakuna. Haleluya!
Amen.
Sema mchakato, sema mchakato, sio jambo la kuamka tu leo alafu unasema Bwana, nataka unishibishe leo, nipe upako mkubwa leo, nataka niwe fulani, niwe fulani.
Tejo raruat, tejo raruat eeta ena bae. Mee entoki nidumakino ake. Nijo Olaitoriani ayieu pee kintaraposh taata, nchooki enkiyala sapuk taata, ayieu paaku ng'ae, ayieu paaku ng'ae.
Haendaki hivyo.
Melo anaa nejia.
Lazima upitie mipangilio, mabonde na milima, ndipo ufike katika sehemu ya kushibishwa.
Lazima piimaa mbarakinot ildonyo erat piitumoki atabaiki ewueji niraposhore.
Bwana siajana mwingine.
Inua mkono wako juu kama unasikia.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hata jana niliongea, leo mtaenda sikika.
Airoro ninye ng'ole ake. Ore taata naa ipuopuo aning'oi.
Lakini tumehubiri miaka mingapi bila kusikika?
Kake kelarin aja kitolikioitie mekining'o.
Muulize jirani yako, ulihubiri miaka mingapi bila kusikika?
Nkilikuana olalatia tiaki kelarin aja itolikioyie mining'o.
Umetoa miaka mingapi bila majibu?
Kelarin aja intawuo nemetii ewalata.
Ulitumika Majibu.
Kelarin aja esiai metii ewalata.
Ndio mchakato naongea,
Eroruata nairorita.
ndio mchakato nayoongea leo.
Neroruata nikiimakita taata.
Lakini nina habari njema kwa ajili yako.
Kake aata orkilikuai supat tenkaraki iyie.
Kwa taarifa ya asubuhi kutoka juu, tunaenda kufikia kwenye shibe sasa.
Ore torkilikuai le tedekenya oing'ua keper, iloito abaiki eraposhi taata.
Piga kelele, sema amen. Mtu aliyekuja leo akatukuta tumekaa hivi,
Ore oltung'ani oewuo taata ninepu yiok kitiu inji,
anafikiri tumeanza hivi,
nejo enaa ekiterutua ake anaa taata jinji.
haelewi huko nyuma
Meyiolo ajo ore idialo niking'ua
kuna maumivu mengi tulivumilia,
etii imbaa kumok likiimutua.
tulifinywa,
Ironyaki yiok,
tukagongwa,
nebori yiok, nitadoyiori yiok.
tukashushwa, heri yetu hatujafa.
Kake ashe Enkai amu itu kiye.
Ore duo entoki nateto yiok itu kiye. Haleluya.
Amen.
Mbona epokra ake entoki nitu eye.
Mwambie jirani yako chochote ambacho hajakufa kitapona.
Enkeeya ake torrono.
Ni kufa tu ndio mbaya.
Mbona oltung'ani ake ata enikironyoki,
Mwambie jirani yako hata kama umeminywa bado uko hai.
keton ake inchiu, elotu tendumunye nabo olong, elotu tenkilepata.
Utaweza kunyanyuka, utaweza kuinuliwa.
Haleluya.
Haleluya.
Hata kama mateso yamekufinya, hata kama maisha yamekukandamiza, hata kama ulivyo haipendezi,
Ata enekironya osinaitin, ata enekironya enkishon, ata enaa ore eninkuruno nemishaa.
swali ninalokuuliza leo,
Ore orkilikuai oswali laikilikuan taata, ore akeyie enaa eninchiu, elotu tenkolong ino, elotu tenkolong ino, elotu tenkolong ino.
angali uko hai, siku yako inakuja, siku yako inakuja, siku yako inakuja. Ndashonejo, siku yangu inakuja.
Simama na useme elotu tenkolong ai, sema elotu tenkolong ai.
Sema siku yangu inakuja. Mungu mwenyewe nchwage iye.
Mtingishe mwenzako, mwambie uko hai.
Uko hai tu.
Tiaki akeyie.
Don't worry brother. Usiogope.
Nina maru olchere.
Kama ule ndugu neno na bolo.
Kuinuliwa kwako inakuja siku moja.
Nataka kusikia kelele za watu.
Haleluya.
Mungu angalia ate nikinyaita osina.
Mwambie jirani yako hata kama unakandamizwa na shida kama fisi, uko hai, usiogope.
Anaa orng'ojine. Nchwage iye. Miure. Ajoito toi miure.
Nasema usiogope, nasema usiogope, kwa sababu shida inaenda kuondoka.
Ajoito miure. Amu eloito osina aing'ua. Biblia inasema mti uliokatwa
Na kejo Biblia nchere ore ilo shani otudung'oki
bado ako na matumaini,
eton ake eeta osiligi, eton ake eeta osiligi,
bado ako na matumaini, japokuwa imekatwa
ata tenaa ketudung'oki.
na mizizi yake imepotea katika ardhi
Naa ore intana enyena nimina,
na dalili yake yote ni mbaya.
naa ore irmonek lenyena pookin naa torrok, eton ake eeta ilo osiligi.
Anasema bado ako na matumaini. Siku maji itakapogusa itachepuka asubuhi.
Ore enkolong naporoo enkare naa kebulu tedekenya, naa aitau.
Lazima ilepu. Haleluya.
Amen.
Mia
Mwambie jirani yako usife tu.
Hiyo tu usife.
Mi akeyie.
Hata kama una shida, usife tu.
Hata shida mi akeyie.
Haleluya.
Amen.
Oye ni lugha waishiwe ndumo.
Jamani, kuna watu
Kuna watu walio hai wako. Mungu ndo maana olong'ani. Haleluya. Eeta ilo shani otudung'oki osiligi.
mti ule uliokatwa unatumaini bado, hata kama umekauka
Ata kama etoyio nimisi nchana enyenak tiatua enkop.
na mizizi yake ikazama ardhini, bado una matumaini.
Eeta osiligi. Eenyu enkare.
Inasubiri maji.
Inoolong kenya ake epore enkare.
Siku maji itakapogusa, asubuhi itaonekana ikichipuka.
Nedoli tedekenya ilepu. Entoki nabo ake aliki.
Kitu kimoja tu nakwambia, usife tu,
Mia akeyie. Ata tenikinyaita shida enaa entaliu.
hata kama unateswa na shida kama mti, wewe usife tu.
Mia akeyie. Tejo nabo duo sinanu aas maye.
Sema na mimi nitafanya kitu kimoja, sikubali kufa.
Sifi.
Mairuka
Sikufi.
Mae.
Ninyi mnasemaje?
Tejo lekwa.
Na wale wa kule wanasemaje?
Waimbaji mnasemaje?
Ondo elaka
Wachungaji mnasemaje?
mnasemaje?
Tera ilchani lodung'oki osiligi.
Mtu uliokatwa una matumaini bado.
Sikia hii.
Ili ningena.
Kufikia kushibishwa
Ore piibaiki eraposhi, eraruata toi weraruata.
ni mchakato. Na nitaanza kwenda moja mbili mpaka huko utakapoenda.
Naa kaiteru alo nabo are uni mpaka ile.
Kwa hiyo ukituona leo Mungu ndiye anakuja kusema mwaka wa shibe.
Metaa ore taata idol Enkai elotu ajo olari leraposhi ele, kanyoo piitejo telde ari?
Kwa nini asiseme mwaka jana? Kwa nini asiseme mwaka ile?
Kanyoo piitejo teldo apa?
Kwa nini ile asiseme?
Kanyoo piitejo teldo?
Kwa nini ile asiseme?
Kanyoo piitejo teldo?
Tulikuwa tunaenda step by step.
Aikigira apa apuo. Iraruat metabaiki iraruat.
Na no.
Iraruat oraruat.
Raibelo nejo Enkai mapinduzi.
Nejo Enkai eleuroroto, erasaroto, rejesho, enchukunoto, elang'ata.
Mpenyo. Kurejeshwa. Kuvuka. Shibe. Haleluya.
Amen.
Tena imwena lakwa.
Sema nimetoka mbali na bado ninaenda mbali.
Naloitaka lakwa. Huwezi tu amka leo.
Mimi mainyaga duo taata.
Mungu nifanye leo leo.
Enkai taasaki ake duo taata.
Hakunaga kitu kama hiyo.
Metii entoki naijo ina.
Hakunaga kitu kama hiyo.
Metii entoki nijo ina.
Hakunaga Mungu anayefanya leo leo.
Metii Enkai naas taata ake taata ake.
Mungu anayefanya leo leo sio Mungu mzuri.
Ore Enkai naas taata ake mee Enkai sidai.
Hajui kulea.
Meyiolo aitubulu.
Nina uhakika mwaka huu tungepewa mwaka juzi,
Aata esiparoto. Ore ele ari tenihooki yiok telde ari apa lenkae olong,
tungekuwa wapumbavu grade 1.
anata kira irmada namba moja.
Kuna vitu Mungu anazuia kwanza
Etii ntokitin naibooyo Enkai ang'as peeng'as apal eng'eno ino, pee kintayianaki, pee kintobir.
ili ashughulikie akili yako kwanza, ili akuandae, ili akutengeneze. Sema asante Mungu, unajua kunilea.
Tejo ashe Enkai ai, Enkai nayiolo aitubulu.
Asante kwa kunilea vizuri, unanilea vema.
Ashe tenkitubulunoto sidai, kintubulu tesidai.
Haleluya.
Haleluya!
Ukiona Mungu anatoa tu kila kitu leo,
Tenidol Enkai haru ake duo pooki toki taata, meyiolo aitubulu.
hajui kulea. Na Mungu anajua kulea.
Naa keyiolo naa Enkai aitubulu.
Na kuna wengine wenu hapa
Naa ketii irkulikae linyi tene.
mngepewa miaka shibe miaka mitatu iliyopita,
Tenihooki ntae apa olari leraposhi taa larin okuni otulusoitie, antirara pagani namba moja.
mungekuwa wapagani grade 1. Hilo neno uamini, lakini nakwambia kweli,
Eya nimiiru kake aliki tesipata.
hujapewa maana unapendwa.
Itu kinchori amu ekinyorri.
Miaka mingi umeomba, Mungu anasikia haya maombi, anakusudia kunyamaza, maana anakupenda.
Itoomonishe ilarin kumok. Ening'ito taa Enkai ina omono, newotiki agira ninye amu ekinyor.
Mungu hayupo kama wazazi wa kibinadamu
Ore Enkai metiu enaa ntoiwuo oltung'anak.
wanayosema mtoto akililia wembe mpe.
Naa ejo nchoo piishiraki enkerai ewembe nchoo.
Ndio ulorololi. Kwa maana hela ndo amerenga yai.
Mwambie jirani yako, aheri wewe sio Mungu wangu.
Yaani hela ya embe to.
Mtoto akililia wembe apewe.
Hapana.
Ametii entoki eyiolo Enkai aitubulu.
Mungu anajua kulea. Angana ya nganda hilo.
Nani amewambia msimame?
Ndio nalo.
Kaeni basi.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kufikia shibe ni mchakato ya kutoka hapa kwenda hapa kwenda hapa.
Ore pee kibaiki eraposhi, iraruat doi. Naa ekipuku tene, nikipuo ende, nikipuo ende.
Siku moja niliwafundisha
Ore nabo olong naa kaiteng'ena ntae.
kutoka Misri
Ore epuku te Misri
kwenda Kanaani
pee epuoi Kanaan, etii nkoitoi are.
kuna njia mbili. Njia moja ya kilomita 612,
Ore enkae oitoi naa enoo nkilomitani mpala 612.
hiyo inagharimu wiki mbili unamaliza.
Ore ina naa iwikii are ake nibaya.
Lakini njia nyingine inagharimu kilomita
Kake ore enkae oitoi nigharimu nkilomitani 18,240.
18,240. Mungu akachagua kilomita 18,000
Ore Enkai negelu ina oitoi oo nkilomitani 18,000 alang kuna kilomitani mpala kile.
badala kilomita 600. Kwa nini?
Kanyoo?
Angewapitisha tu.
Njia ndefu
Ni lazima Enkai miimunye iltung'anak enkoitoi naado peetumoki aiteng'ena neipim sii.
ili awafunze na awapime. Ambia jirani yako, Mungu wetu hana shortcut.
Tiaki olelatia lino, ore Enkai ang' meeta enkoitoi dorrop.
Maana ni mlezi mzuri sana.
Amu olaitubulunoni sidai ninye.
Ya. Kaita goro narakumorarare.
Nina wauzi wengi leo
Mira morwale chap chap.
kwa sababu kuna wazee wa chapuchapu.
Siku hizi kuna watu wengi sana wanadanganya watu.
Etii kuna iltung'anak kumok oelejita iltung'anak.
Leta fuga, leta mbegu hapa.
Yau empeku enewueji piidumunye ake taata.
Unyanyuke leo leo. Leta funga, weka mbegu ya kutosha.
Tipika empeku naidip.
Yaani leo leo hii uwe milionea.
Ore taata ake tena olong' naa keeku ormilionea.
Na watu wametoa, pesa imeenda, wako pale pale.
Naa itautuo iltung'anak nepuo mpisai enye netii ake enoshi wueji.
Hello?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa jirani yako unataka chap chap.
Tiaki olelatia iyieu taa entoki naikorikordunye?
Unataka chap chap?
Iyieu entoki naikorikordunye?
Hapana.
Metii ina.
Mungu ni mlezi mzuri.
Ore Enkai naa olaitubulunoni sidai.
Akitaka kukuinua
Teneyieu pee kilepunye
anakupitisha kwenye mchakato.
nekiimie roruat naishaakino.
Toka hapa nenda Meriba, toka Meriba pitia Gilgal, toka Gilgal nenda mahali fulani.
Piipuku tene ino Meriba, piipuku te Meriba noimai Gilgal, nipuku te Gilgal nilo ewueji neje,
Na alikuwa mbele yao.
naa ketii apa dukuya lelo tung'anak.
Alafu lile wingu lilikuwa linaongoza,
Naa ore ena atamboi apa narikito,
na wingu likikaa chini haruhusiwi mtu kuondoka
ore piitashe enkatamboi mitokini airuhusu oltung'ani meshomo ominie ena atamboi.
mpaka lile wingu linyanyuke. Mungu mwenyewe aliwachelewesha jangwani.
Metaa Enkai openy naimutieyie apa torpurkel.
Saa nyingine wingu limekataa kuamka siku 40.
Ore enkae kata neeny enkatamboi edumunye toonkolong'i 40.
Musa asubuhi anaangalia
Nedumunye Musa neing'or tedekenya eton ake itashe enkatamboi, metii elototo nkolong'i 40
wingu limesimama, hakuna kuhama. Siku 40 ili Mungu awape nafasi
peetumoki Enkai aishoo eng'asiata netem sii.
na kuwapima. Wangapi wanafurahia malezi ya Mungu wetu?
Kaja looshipakino enkitubulunoto ena Ai ang'.
Yeah. Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
Hebu nena mbele za Mungu kila mmoja.
Tapalosoi dukuya Olaitoriani.
Pasuka mbele za Mungu.
Tapalosoi tedukuya Enkai.
Pasusha vitu vya ulimwengu.
Intadoi intokitin enkop.
Inua moyo wangu.
Ilepunye oltau lai.
Ikupende zaidi.
Mekitonyorra aitulus.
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 Kwa jina la Yesu.
Tenkarna Olaitoriani Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tenkarna Olaitoriani Yesu.
Inua moyo wangu.
Ilepunye oltau lai.
Ikupende zaidi.
Mekitonyorra aitulus.
Inua moyo wangu.
Ilepunye oltau lai.
Ikupende zaidi.
Mekitonyorra aitulus.
Kwa jina la Yesu.
Tenkarna Olaitoriani Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tenkarna Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Tenkarna Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tenkarna Yesu.
Aitalang